Nakumbuka last time kupanda mat imekuwa last year. Last year Dec. But hiyo ilikuwa kupiga picha tu.
Eh. Eh?
Naendesha na sidarea.
Oh, una drive? Ushachukua ID?
ID mtu yangu WhatsApp.
Regardless of your grades, baada ya kumada chuo, ushafikiria labda kujiendeleza kimasomo, like maybe kwenda kupursue some degree or
Kusoma muhimu sana, nacheki kama vile naweza wasoma na niwapatie mziki po. Masai.
Net worth yako saizi inachezea
Naitwa tangu naweza sema sio mbaya. Mpaka place nimefika manze, at least yeah, bado naishi na mother mpaka nimjengee ndo nitoke.
millions kangapi?
Yeah, tunajenga tu mdogo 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 mdogo, si lazima ni post mjue, tunasonga on low key.
So ushaanza
Yeah.
Ladies and gentlemen, it's about to go down. Ladies and gentlemen,
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto.
the show, my brother.
Uh-huh. You already know manze ni aje.
Eh? Hey, mzuka sana.
Bana.
Mi kwanza napenda sana swag zako yani. Yaani wewe kwanza ulizaliwa star.
Yeah.
Muonekano ni wa kistar.
Uh-huh.
Haujaishuka. Eh?
Vile inafaa manze.
Eh, how is it like mazee? Yaani wewe maisha yako tokea wewe ni mdogo umekuwa tu kistar, mamako amekupatia ile malezi yanayostahili star. Eh, how has it been?
Me, I'm just keeping it real. Na ni God's favor, unajua. Tunaweka Mungu mbele na tunasonga na mtaratara.
Aha. Aha. Na unajua umaarufu wako umeupata ukiwa na umri mdogo, meaning umekuwa shuleni bado ukiwa star.
Bana. Yeah man.
Unajua? Mpaka sasa hivi bado unazidi kung'aa baada ya shule.
Yeah.
Inakuwaje?
Mi kung'aa like ni kuput work in it. Work manze ndo ina define mpaka place nimefika. You see me releasing song every month, me releasing music ni growth ndo najijengea, nadai kuacha legacy yenye itakam later inspire generation inakam, unajua on is our next wave. Yeah man,
Wewe ni legend, sio? The making.
ndo hivyo buda. Yeah, the mandem
Ushaijipata kwenye pressure, yani unaishi na life ya pressure, yani you have to live in a certain way kwa sababu ya fame ambayo umeipata?
mostly, let's say hiyo ni kama online trolling, si ndio?
Ha?
Like what?
Kuna pressure ile like inabidi usiende kula hapa kwa kibanda, usionekane hapa,
Pressure. Oh, kitu kama hiyo.
ushaijipata na hiyo pressure, lazima uishi life fulani kwa sababu jina lako na fame yako.
Hiyo pressure imekuwa, but windows zinakuanga tinted every day. Windows ni tinted, windows hustingi juu.
Kwa njia za macho.
So nikidai kutembea naingia hood, niko tu ndani ya moti, mdagi mdagi na my boys.
Eh.
Tuna penetrate to the hood.
Lakini watu wakikuona na kurecognize.
Pressure iko, but mi ni mtu wa watu, mtu wangu, Mi ni mtu wa wasee.
Eh.
I'm from the ghetto, naelewa vile vitu zina run. So msee akinigotea, si anakula kigota chake pale.
Aha.
Nakaa tumesonga.
Ume grow up in Umo, right?
Mimi, yeah, nime grow up Umo, but right now siko Umo, but bado mi ni the voice of Umo bado.
Ah.
Yeah, natambua Umo mbaya.
Wewe unakula kibanda, unajipata kwenye kibanda, kibandaski.
Eh? Kibandaski. It's been a minute. It's been a minute. Siwezi kudanganya, it's been a minute.
Eh. Last time kupanda mat?
Last time, wow. Wow. When?
2020.
Wow. Hiyo ni kitambo bana.
Eh.
Damn. Nakumbuka last time kupanda mat imekuwa last year. Last year Dec. But hiyo ilikuwa kupiga picha tu.
Eh.
Ilikuwa ni show, ilikuwa show.
Kako zile za wewe.
Ilikuwa show nini, waseme kama hapo hivyo na manganya nini. Like, hey, trio manze selfie, trio selfie, yani nikaipanda.
Eh.
Those yet ilikuwa inasonga.
So siku hizi unatumia moti yako? Kama ni ya eh?
Manze na sidaria. Naendesha na sidaria.
Oh, una drive? Ushachukua ID?
ID mtu yangu WhatsApp.
Ulishachukua?
Kwani yes, ndio.
Ah, ngoja saizi uko na national ID, yani
Yeah, ID, DL.
eh.
What's up?
So you drive yourself hapa na pale.
Yes, mimi najigonya na sidarea.
Ama madhe anakudrive?
Mother, mimi ndo naenda kumteach sasa very soon. Yeye ndo atakuwa anashikilia hapo hivyo, mimi kwa back left pale.
Most of the time unakuwaga close sana na mamako. Yaani mfano tu wa Diamond na mamake. Unajua, I remember the first time I met Diamond Platnumz ilikuwa kwenye akiwa anaanza kabisa, actually alikuwa ametoa kama ngoma mbili ambazo zimehit, alikuwa anatembea na mamake karibu. Yaani picha na kuona wewe ni ile niliyomuona Diamond ambaye sasa ni superstar anayekubalika kila sehemu.
Has gone, sasa hivi amekuwa msanii mkubwa, is taking care of the mother. Kwa wewe kuwa close na mamako, do you feel like sometimes labda inakunyima vitu fulani?
Kuninyima. Unajua my mom?
Kwa mkweli, sincere. Na madhe yuko hapa pia bebe.
My mom is one of a kind. My mom ni ule mse atakupata akwambia, "Manzee, what's wrong and what's right." Ananiambia, "Stick to these friends, lakini cut off these friends." Na namuelewa sana, hata kama like ni comfort zone yangu kukuwa na marafiki wengine. My mom waga ananiambia, "Hawa hawa hapana, stick no hawa." Like, see emoji there, you met with emoji, right?
Emoji by the way, kama unaingia kwenye Instagram, ukiingia kwenye video zangu nyingi huwa amenitengenezea reel. Ni real, ni mdeadly.
Yeah, that's my goon. Huyu kijana nilitoa Kibra, ilikuwa 2021 tulipo alinikujia Trio Trio Trio, anashangaa sasa kijana wewe mbona wanisumbua eh? Buka kando kidogo, lakini Ninja vile alikuwa anajituma, yani ilinishow manze, that's the friend, that's the type of a friend mwenye nadai kuwork na yeye na msee, tutakuwa tunaenda masherehe na yeye, vibe itakuwa most, tunacheki. Yeah,
Na pia ni mtu ambaye unakuwa rafiki ambaye anakujenga kwa kitu fulani.
for real.
Unajua kuna marafiki wengine ambao wanakukamua tu.
Adds value.
Bana jo,
Ushaipata hao mafriend wa kukukamua tu, yani wao they take from you.
unajua ukikaa kwa circle yenye iko na like iko na losers, like niseme hii kitu ilikuwa inaendangaje, iko like na 9 losers na uko part of them, you'll be the 10th one, unacheki?
True.
Eh, so unafaa kukaa na wasenye mnasaidiana. Yes, nyinyi ni mamuri but mnasaidiana bado, mkomboka pamoja, unacheki? Kuna siku yenye pia utakuwa down, utaambia muri wako, "Hey, ni aje buda, niekee kitu mbele."
Aha.
Ah, Ninja anakuweka mbele.
True.
That's how you do the emoji. Yangu anga emoji era kaskov bana, mbea emoji bana.
Yeah.
Eh, nikiruabe bana. Emoji anaweka kitu, niko like, "Ah ah, bro, iko hivyo."
Amazing, amazing. Kuna kitu ningependa kujua. How much time do you spend with mama? Like ni kwenye my events peke yake, kwenye my interviews ama kuna wakati ambapo anakuwa away na wewe unaenda kufanya mishe zako?
My mom, like every day. Mimi nasema nastay na mom karibu kila siku, tuko keja moja. Then mimi ni msee napenda kukaa indoors. Mimi msee napenda kukaa indoors, wala nipata nikitembea tembea, maybe kama niko na shughuli, maybe kama nimesikia kuna sherehe ya kibuda imeniita, na sherehe iko na, si unajua, iko na value yenye najua pale, sitatoka chupri hiyo, naifikafika one time kama nimejitoa. But most times niko na mother, wallahi.
Yeye ukukazia?
Maybe let's say remote kuwatch movie nini, si vitu peti peti tu, yani vitu ndogo ndogo tu, si vitu bigi bigi.
Anakuka Kwa nini akataa watch movie? Ama movie za ajabu?
Si pia anadai movie za ajabu. Man, I'm 20, what do I don't know?
Unajua maboy ambao kwenye age yako sio rahisi wapate kwa close sana na mama hivyo. Wengi wanasema madhe atanizuia kwenda ku labda unataka kwenda kufanya vitu vyako.
Kuna vile nakazia. Couple moments.
Ah, waga namchapia kama niko na shughuli, nimwambia mama, nikitoka naenda studio, mostly naendanga studio sana sana, nipata nikiomba mama ruhusa naenda studio. Na mama after studio mimi naona ndarudi masaa mbaya jo, lakini weka rada yangu, obviously masaa mbaya, kwani kijana anaingia mra.
So bado unaomba ruhusa.
Naomba tu ruhusa ndo ajue, like unajua ni fiti ku keep tabs na your mom. You never know, you never know place ya mwisho, like tenje inaweza kuzimikia ama ufanyike kitu yote kufanyikia mbaya.
Very.
So lazima ni keep tabs na mom, nimwambie, "Mom, yes, nimeenda form fulani, but ndio hii current location yangu, so tenje yangu either izime, hapa ndo utanipata."
I like that.
Very important.
Thank you.
Kwanza sasa hivi very.
Msikilizaji, nafikiri unajifunza kama kawaida, natumai unajifunza.
Eh?
Walifikiri Trio Mio hataenda far.
I know, right? Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Where is it?
Yeah, bana, hapa ni wa
Where is it?
Ndio huyu hapa.
mi am always on air.
Ndio huyu hapa.
Kasi ndege ni radio station.
Mseto to be specific.
Seto and
Ushaidharauliwa, kuna watu washai kukwambia kwamba wewe hakuna mahali utaenda. Ishaitokea?
yeah, mostly kwanza nikiwa high school, mostly time zangu tu za chuo, tulikuwa naambia TrioMio, "Soma buda, soma, acha mambo most, utaenda pahali."
What happened?
Nikamwambia, "Cheki buda, ni hard work inalipa, unajua na once if you have that gift na uko ready kushare it to the world, manze, waga inajipa kama yani kweli iko kwa damu yako, unacheki?" Nilijituma tu. Kwanza corona, siku za corona manze, ili come through the boy Nikasema hii corona nayo tuende shule. Hey, naenda kupiga shughuli mpaka wati.
Utakujua.
Na nilipiga shughuli, si ati nini.
Na walitia.
Nimetoka far. Yaani si ati ilianza nika pick one time. Yaani mdogo mdogo tu, step by steps.
Step by step.
Unajua mimi naamini like in every struggle you put in, hiyo ni part of the hustle.
Kweli. Okay.
Bana.
Regardless of your grades, baada ya kumada chuo, ushafikiria labda kujiendeleza kimasomo, like maybe kwenda kupursue some degree or kuendeleza masomo?
Bado mimi napenda kusoma, mtu yangu. Kusoma muhimu sana, nacheki kama vile naweza wasoma na niwapatie mziki po. Yo.
Umenisoma?
Me like nadai yani kupursue in graphic designing. Napenda kutengeneza ma posters, though I'm not that champ in it, but niko na my creative director Antonio Soros, sijui kama umemeet, ni my kuzo, Anto Anthony.
Antonio Soro? Yeah, he's my friend, a good friend of mine.
Ni kijana mbaya sana, so waga ananifundisha fundisha 1 2 1 2. So tunapambana tunayo life hivyo.
So utarudi chuo?
Kurudi chuo manze tricky right now, but mama, it's tricky manze, it's tricky.
What makes it tricky though?
Acha kwanza yani nijifind kwa hii game, yani I own this game. I get the crown first. After ni get your crown watajua. Obviously unajua mambo ni mingi bro. Mambo ni mingi mtu yangu. Saizi bado najifundisha fundisha kumix and master. Buda. Unataka bana, lazima muhimu manze.
Production yani? Noma.
Sasa ukiniambia tena nirudi chuo bana, hiyo ni kama unataka yani nisijitume, nikaa unaniambia buda wewe tulia, tulia chapupa.
Ni hatari. Si kitabu kinakuendeleza sasa.
Kitabu muhimu, naona nimekisoma. Nimekisoma bro.
Lakini hutaki kuendeleza.
Nitakiendeleza tu matime yake. No right now.
Sio sawa. Okay.
Yeah.
Tangu umepiga shughuli sana kwenye sanaa. Sasa hizi unasema kwamba net worth yako ni kama ngapi hivi? Umeingiza hela kiasi gani so far?
Hela kiasi gani? Mbona unataka kunisoma? Unataka nirudi shule nisome na wewe unatry kunisoma sahi.
Au sijali? Net worth yako sasa hizi inachezea
Net worth yangu naweza sema sio mbaya. Mpaka place nimefika manze. At least siwezi kosa kitu ya kudishi.
millions kangapi? Oh. Waweza itaja?
Saizi ukiniita shughuli siwezi kosa kufika.
Aha.
Ni mama hawezi kosa kupiga luku, mimi siwezi kosa kupiga luku. So bado tunabambanya.
Kama unamiliki gari, unamiliki gari yako.
Tunabambanya, siwezi kuambia bado ati nimefika, niko na mamili nini. Bado na struggle manze. Yeah, I'm really struggling.
Lakini bado unaishi na mama.
Yeah, bado naishi na mother mpaka nimjengee ndo nitoke.
Na ushaanza mitikasi ya kumjengea mama?
Hiyo tulishafikiria kitambo mtu yangu.
Oh.
Last year. Yeah, tunajenga tu mdogo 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 mdogo, si lazima ni post mjue. Tunasonga on low key.
So tayari ushaanza mjengo.
Mjengo ilishaanzanga but mdogo mdogo tu.
Nairobi ama
Nairobi hapana, Nairobi. Acha tu tupate pate ma Nairobi, hey, si Nairobi bro, wewe tulia.
wapi? Wapi?
Ndakuita housewarming utaitwa.
Kaunti gani? Kaunti gani? Niambie tu kaunti. Ndio watu wa hiyo kaunti pia wafurahi.
Watongo Kajiado si unajua man.
Hapo
Wewe.
Kajiado, Kajiado.
sasa.
Kwa hivyo Makite,
Good choice.
Pale sasa kuna housewarming pale, mbuzi nini.
Makajiado.
Pale Kiserian tu one time, one time.
Kwa hivyo unajenga lakini haujatangaza tu.
Nice one.
Bado sijatangaza.
But umeshaanza mjengo.
Na hiyo ni yako, nimekupatia surprise na all the fans who are listening to me right now.
Congratulations.
Wejueni tu yani najituma sana juu yenu.
Congratulations. Congratulations.
Man.
I say inapendeza sana. Sasa hizi unalipisha kama ngapi?
Kangapi?
Mtu akitaka kuita kwenye show asikose ngapi?
Kwenye show. Wejua tu lazima ikuwe a good contract.
A good contract. Aha. Okay.